Kwa majina naitwa Mbwana Shoka Salim, ni daktari dhamana wa hospitali ya Micheweni.
Na daktari, tuzungumze kiujumla. Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeona kwa kiasi kikubwa zaidi katika kipindi chake cha miaka kuelekea miaka mitatu amebadilisha mandhari na ameboresha huduma ya afya katika wilaya hii ya Micheweni kwa kuleta jengo kama hili, na ulikuwepo awali. Hebu tueleze kiujumla juhudi za Mheshimiwa Rais kama daktari kitaalamu, labda unazungumziaje hasa na imeleta mabadiliko gani ukilinganisha na hali ilivyokuwa nyuma?
Naam, ni kweli Mheshimiwa Rais amekuwa mkombozi kwa watu wa Micheweni, lakini sio Micheweni tu, na hata wilaya za jirani ambazo zinapata huduma katika hospitali ya Micheweni. Ninasema hivi kwa sababu kabla ya kuingia Mheshimiwa Rais, huduma zetu zilikuwa zinaendelea katika jengo kongwe ambalo kiuhalisia ilikuwa ni dogo kulinganisha na ukubwa wa huduma ambazo zilikuwa zinatolewa. Lakini pia kitaalamu ndani yake, na maana kama jengo ni finyu kieneo, pia yale maradhi ya kuambukiza yanakuwa yanachukua nafasi kubwa, lakini pia wagonjwa wanaostahili kulala hawapati nafasi vizuri na vitu vingine ambavyo vinafanana na namna hiyo. Lakini kipindi cha miaka mitatu hichi ambacho Mheshimiwa Rais kaingia madarakani, yamekuwa ni kama ndoto au ni kama maajabu makubwa kuweza kuona leo hii tunapata huduma ndani ya jengo jipya ambalo tunalo hili. Sasa wagonjwa wanapata nafasi za kutosha, yule anayelazwa, lakini pia zile huduma ambazo siku za nyuma ilikuwa ni tatizo, sasa hivi nyingi zao zinapatikana katika hospitali ya Micheweni. Nitolee mfano, Mheshimiwa Rais kwa uono wake mkubwa, kwa sababu pia naye ni daktari, ameonelea kwamba kufanya outsource inaweza kuwa mkombozi baada ya muda mrefu kukaa na wafanyakazi wa ndani, na akaamua kwamba sasa hivi tuelekee katika kutafuta washirika wa nje ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukaboresha huduma. Sasa hivi nikuhakikishie ndugu mwandishi kwamba tunazo outsource kama huduma za maabara ambayo iko kampuni ya Lancet ambayo imekabidhiwa huduma za vipimo vya maabara. Nikwambie tu vipimo ambavyo ilikuwa vinawahangaisha wananchi na walikuwa wanapata tabu kuvifuatilia mahala mwingi, sasa hivi wanavipata huduma hii wanaipata hospitali ya Micheweni. Na kwa sababu wenzetu wa Wete, wenzetu ambao wako jirani wote bado hawajapata huduma hii, basi wengi wanakimbilia hapa kama ni mwokozi. Sasa Mheshimiwa Rais jambo kama hili amelifanya katika wilaya ya Wete, katika hospitali ya Kinyasini au ni hospitali ya Wete tutaita hivyo, lakini itakapofungua nayo itakuwa na huduma namna kama hii. Kwa maana hata wananchi ambao kwamba sasa hivi wanatoka kule, lile jengo likimalizika, huduma zile zitakuwa ni karibu na wao. Lakini pia kuna huduma za vipimo vingine vya mionzi, yani zikiwemo ultrasound pamoja na x-ray za kisasa ambazo kwamba nyingine bado zimechelewa kidogo, lakini muda mfupi tayari waliopewa hiyo kazi wanaanza kuweka vifaa, na nyingine huduma zishaanza kutolewa kama hizo za ultrasound, ambao ni ultrasound za kisasa kabisa ambazo kiuhalisia ni kweli serikali ilikuwa inazidiwa na mambo mengi, lakini kutokana na kwamba imetafuta kampuni za nje, inakuwa jukumu lile linabebwa na wao, na vile vitu vinahakikishwa kwamba vinapatikana kwa muda wote na masaa 24. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambalo kwangu mimi ni fahari kubwa na ni jambo kama ndoto kwa Micheweni, lakini ndio limewezekana. Vinginevyo nikwambie ndugu mwandishi, jengo ambalo tulikuwa tumetoka lile, tulikuwa tuna theater moja ya upasuaji, ya kufanyia upasuaji mkubwa. Lakini ndani ya jengo hili kuna vyumba viwili vya upasuaji, na vyumba hivi viwili vimejazwa vifaa vya kisasa kabisa ambao kwamba vimetuwezesha kwamba tuna uwezo wa kuendelea na upasuaji sehemu ya juu na sehemu ya chini kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata kama kumetokea dharura, unaona hapo kwamba kunatoa nafasi sasa ya zile dharura kutokusubiriana. Dharura zinaweza zikaenda sambamba kwa wakati mmoja. Lakini Mheshimiwa Rais ni mtu wa watu. Kwa hiyo kuna wafadhili wenzetu kutoka nje wamevutiwa sana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais kajitoa, na wao wamevutiwa na wanaungana na sisi. Tulikuwa nao madaktari wawili, madaktari mpaka sasa hivi bado tunao, lakini mkataba wao utamalizia karibuni, wa Kijerumani, ambao wao walikuwa wanatufundishia madaktari wetu wazao. Na sasa hivi ninavyokuambia wao wanamaliza mkataba wao, lakini zile huduma za kawaida za upasuaji zitaendelea kwa ufanisi mkubwa mpaka pale tutakapopata madaktari wetu wa kibingwa ambao wapo. Lakini upande mwingine Mheshimiwa Rais amehamasisha madaktari kujitolea kwenda kusoma. Nafasi za kusoma zinatoka kwa wingi sasa hivi, madaktari wanaenda masomoni. Lakini pamoja na hilo la upekee nikwambie, idadi ya wafanyakazi imeongezeka. Ni tofauti sana kipindi alichoingia na sasa hivi. Kipindi ameingia kwa upande wa madaktari Ndugu mwandishi, nikwambie tulikuwa tuko watatu tu. Sasa hivi ninaozungumza madaktari ambao pengine wanaweza kufanya operation na vitu vingine tuko 9.
Kwa Micheweni.
Yes, kwa Micheweni hospitali tu. Hayo ni mapinduzi makubwa ambao kwamba ilikuwa ni kama ndoto ndoto. Na hadithi ninazozisikia hao tutafikia mpaka 25 pamoja na madaktari bingwa. Nadhani mambo yanawekwa sawa. Naamini kama umewezekana kuwekwa uwekezaji mkubwa kama huu, haishindikani kuleta madaktari ambao kwamba watakuwa wanatosheleza kuweza kutoa hizo huduma. Kwa ndani ya kipindi kifupi, mimi nimeona mambo haya ndani ya kipindi kifupi cha miaka 3 ni mambo makubwa. Mtu wa kawaida hawezi kuamini hivi vitu, lakini ndio vimewezekana sasa hivi.
Sawa, kuna mfumo mpya kama ambao uliozungumza wa kushirikiana na makampuni kwa ajili ya utoaji wa huduma. Umetueleza hapo kwa tayari huduma zimeshatolewa. Kiujumla zinawarahisishaje nyinyi kazi madaktari?
Ndugu mwandishi, nikwambie kama tulivyo kwamba sasa hivi tuna huduma za kibingwa nyingi ambazo nyingine lazima upate madaktari bingwa ili muweze kufanya kazi pamoja kwa zile huduma ambazo ni maalum. Mfano halisi ninakwambia ni wiki iliyopita tulikuwa nao madaktari bingwa kutoka Mnazi Mmoja, kwa sababu hospitali yetu sasa hivi inawezesha kufanya hivyo vitu. Tumekuwa nao wametoa huduma ya wagonjwa 40 wa kesi za koo, pua na masikio, ambao hao awali wangebidi wasafiri waende Unguja kufuata huduma hiyo, lakini wananchi wa Micheweni na maeneo jirani ya Micheweni wamepatiwa huduma hiyo ndani ya jengo hili jipya. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, ni miongoni mwa ushirikiano ambao tunaupata. Lakini pia ndani ya miezi miwili nyuma iliyopita kuna hii foundation ya Mama Asma Mwinyi wamekuja kwa kujua umuhimu wetu na kuona kwamba tunahitaji, wametuletea misaada mingi mingi tu ambayo kwamba yote inatumika katika kuwezesha wamama kupata huduma iliyo bora na ile ambayo kwamba inatakiwa. So hizi ni sehemu tofauti tofauti, lakini wako wengine ambao si rasmi lakini na wanajitolea. Wako watu ambao kwamba huja kusaidia wagonjwa wetu ambao wapo, kwa sababu tunajua kwamba changamoto ndogo ndogo zipo, lakini wanatusaidia kutatua changamoto ndogo ndogo za wagonjwa wetu. Lakini pia wao wanatuwezesha sisi pale tulipokwama tunaendelea, bila kuwasahau wakuu wetu wa mikoa, mkuu wetu wa wilaya, wanakuwa karibu na sisi kweli. Kwa hiyo inatusukuma na tunakuwa tunapokwama tunaenda na pamoja.
Sawa, na umezungumzia swala la nani, maamuzi ya Mheshimiwa Rais hapo kuamua kuzipa baadhi ya kampuni huduma mweze kusaidiana nazo ikiwemo masuala ya kimaabara haya. Labda pengine hili likoje? Maana wako baadhi ya watu wanasema labda pengine kuipa kampuni binafsi inaweza ikapunguza ufanisi. Ufanisi ukoje hapa?
Kwa sasa mimi nizungumzie ninachokiona sasa hivi. Ufanisi naona umeongezeka kwa sababu maabara yetu tuliyokuwa nayo inazo mashine nyingi tu, lakini unakuta pengine swala la watendaji linakuwa ni tabu, lakini pia kutokana na pengine uwezo, sijui niseme, au vitu mbalimbali vilikuwa bado vinakwaza katika kutoa zile huduma. Lakini upande mwingine pia maintenance ya vile vifaa, ikiharibika kitu kidogo kinachukua muda kwa sababu matengenezo yanakuwa sio mazuri, process inakuwa nyingi sana. Lakini wamepewa mkataba hawa, sasa hivi unakuta orodha ya vipimo vingi ambavyo kwamba mlikuwa mnaviagiza nje ya hapa vinafanywa na havichelewi, na wao wanabeba jukumu la kitu kikiharibika ni wao wanarekebisha haraka. Lakini kama kuna mapungufu yoyote tunawasiliana haraka haraka, tunashirikiana, tunaweza kutatua. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kwamba ufanisi umekuwa mkubwa kuliko vile ambavyo inadhaniwa. Watu wanaweza kudhania labda pengine wakipewa wale inaweza kuwa hivi, lakini kwa sasa hivi imetupunguzia mzigo mkubwa, na kwa sababu sio ya muda, lakini ingekuwa hali inaruhusu ningeweza kukuonyesha. Lakini nikwambie tu, leo nimepokea vipimo ambavyo kwamba walikuwa wamefanya wale katika kupitia watu ambao kwamba wamepata huduma takribia.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.